Mbele yangu niko na Yahaya Mohamed Mkazuzu wa Clouds TV, miongoni mwa watu waliopata nafasi ya kutazama Simba ikicheza kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 20 katika uwanja wa Manungu Complex, na kwa bahati mbaya au nzuri wamemaliza kwa kutokufungana, yani wamegawana pointi. Yahaya, Simba ndani ya mechi mbili anapoteza alama 5, bingwa mtetezi. Kwa mwendo huu Simba anaweza kutetea ubingwa wake?
Anaweza, kwa maana ya football imekuwa na tabia hizo, si jambo la ajabu timu kudondosha alama 5 na baadaye labda ikawa ubingwa, inaweza. Lakini wakati tunasema Simba wanaweza wakafanya na walishawahi kufanya, Simba anakimbizana na nani? Hilo ndo swali la msingi. Simba anakimbizana na Yanga, Yanga ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo hata mmoja. Kabla ya mchezo huu Simba angelevo ile michezo alikuwa ameshatengeneza tofauti ya alama 5. Leo kimsingi kama Yanga ataendelea kupata matokeo, na maana kuna tofauti ya alama 7 ambazo kimsingi ni nyingi, na maana Yanga apoteze michezo miwili na sare juu. Kwa hiyo kimsingi huo tu unaona kwamba nyakati zinaenda tofauti. Simba imekuwa ikifanya hivyo. Nakumbuka msimu uliopita Simba wanapoteza na Prison kule Sumbawanga, anakuja anafungwa na Ruvu Shooting, lakini baadaye Simba akaja akabadilika na akaweza kupata kuja kuongoza ligi na mwisho wa siku akaweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwamba vinaweza vikatokea na vinaweza visitokee, kwa sababu si lazima kila nyakati ziweze kujirudia, lakini bado si ishara nzuri, kwa maana ama ni kwa sababu mpinzani wa Simba hivi sasa Yanga anaonekana yuko bora zaidi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimepigiwa kelele na mashabiki ni kuhusiana na uwanja wa Manungu Turiani. Mashabiki wanaamini kama kuna mipango ya kuikwamisha Simba isipate matokeo katika mchezo huu, na maana kama ikipoteza michezo miwili kwamba ili irudi katika momentum yake ni lazima ipate ushindi ili wacheze kurejesha confidence. Kwako unaamini katika hili?
Siamini kwa ujumla katika kuhamishana, lakini naamini ama naamini katika mchezo kuchezwa katika sehemu iliyo bora. Ndicho nachokiamini. Siamini kama kwa sababu ukitoa kiwanja cha Benjamin Mkapa, labda Uhuru, Azam Complex, labda Kagera kule, viwanja karibu vingine vyote ni mazingira yale yale. Sema tu labda kwa Mbeya pale tuliona, na hapa ni kwa sababu hali ya hewa ya mvua ndio ambayo iliharibu viwanja. Lakini viwanja vyote ukiangalia hata huu ni uwanja kama isingenyesha mvua labda ungekuwepo bora. Lakini kurejeshwa kwa mchezo hapa Simba baada ya muda mrefu, cha kujiuliza ni kipi ambacho kilikuwa kinasababisha Simba au Yanga zisije hapa, na ni kipi ambacho sasa hivi kinasababisha hizo timu zije hapa. Nafikiri hilo ndio swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Kama ni issue ya mashabiki ilikuwa inatajwa kwamba hizi timu za mashabiki wengi haziwezi kuja hapa, ndio maana Simba walikuwa hawaji hapa. Simba hawajawahi kwenda labda Mabatini au Yanga. Simba zilikuwa ziendi hadi Azam Complex, lakini baadaye wakaanza kwenda pale. Kwa hiyo nafikiri kama wameamua kuleta timu katika viwanja vya aina hii ambavyo haviwezi kuchukua mashabiki wengi, basi wajitahidi katika pitch. Angalau pitch basi ziwekewe nguvu, ziwe bora, mashabiki waingie wachache, lakini wacheze katika sehemu bora. Lakini mimi pia nimekuwaga na mitazamo yangu tofauti tofauti, na watu wanaangalia vibaya. Sheria ya mpira namba 1 inazungumzia uwanja, lakini ikizungumzia uwanja itazungumzia uwanja, itazungumzia maki, itazungumzia labda fence kulinda wachezaji, itazungumzia labda dressing room, yani yale mazingira ambayo yanawafavor zaidi wachezaji. Lakini mimi nafikiri kuna haja hata FIFA nani waangalie pia hawa mashabiki wanahitaji kuwa na mazingira mazuri. Kwa picha ambayo tumeona hii leo, mashabiki wanakuja kuangalia mechi kubwa ya ligi kuu. Nazungumzia Simba ambayo tunaizungumzia timu imetoka kucheza juzi tu klabu bingwa robo finali, iko makundi CAF Champions League. Mashabiki wanaangalia mechi wamezunguka kama mechi za mtaani. Nafikiri haileti picha nzuri kwa maana ya branding ya ligi yetu ya Bongo. Nafikiri sikatai kwamba kila timu inatakiwa icheze katika uwanja wake, lakini basi zinazosimamia uwanja na zinazosimamia mpira zione namna gani ambavyo zinaweza zikaviboresha kidogo vikavutia na vikalinda ile hadhi, ama tunasema branding siku zote ndio ambayo tunaibeba, kwa sababu leo hii unakuja hapa watu wanazunguka, ligi tunasema ina thamani kubwa, TV rights nini, nafikiri haileti picha nzuri.
Yahaya, kwa mtazamo wako sasa, kipi kilikuwa kitu sahihi? Sahihi ni ilikuwa ni kuihamisha mechi za Simba na Yanga kucheza katika viwanja vya baadhi ya timu kama Mabatini, kama Azam Complex. Ni sahihi au ni sahihi kuwapa nafasi kila timu icheze katika uwanja wake wa nyumbani?
Kwa maana ya fair, ni sahihi kila timu icheze kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ndio maana nikasema sababu ambayo ilikuwa inatolewa mwanzo ni ya mashabiki ambao kimsingi ilikuwa haina hoja nzito, kwa sababu unaweza uka control tu. Leo tulitangaziwa hapa mashabiki ni 2500 na tumeona hapa idadi ilikuwa mashabiki, hapakuwa na mashabiki wengi kusema wale labda walikuwa wanazidi, ni kwa sababu watu waliona hapa naweza nikaenda sijapata nafasi, kwa hiyo wengi walijibalance wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri kila timu kucheza kwenye uwanja wake inaleta fair zaidi. Wakati mwingine hizi timu kubwa labda zilikuwa zinafanya vizuri kwa sababu labda zilikuwa zinabebwa, kwa sababu Ruvu Shooting yani akicheza nyumbani kama akicheza ugenini na hizi timu, ilikuwa Mtibwa kama akicheza na hizi timu ilikuwa ni kama anacheza ugenini siku zote. Alikadhalika Azam pia labda kwa sababu na wenyewe walikuwa Dar es Salaam, lakini bado ule unyumbani ulikuwa unapotea. Lakini naona iko fair, yani issue ya timu kucheza kwake, yani hiyo ni issue ya fair na haipingiki. Lakini issue ya mchezo kuchezwa sehemu sahihi, hiyo ni swala lingine. Yani sisi tunataka ucheze kwako, lakini kama hapakidhi tunafanyaje? Hilo ndo swali.
Kwa maana hiyo tutegemee kumuona Yanga akija hapa, kwa maana hiyo tutegemee kumuona Simba na Yanga zikienda uwanja wa Mabatini.
Kwa mantiki hii nafikiri ndicho ambacho kinategemea, na mimi ndicho ninachokitegemea, na hata nimejaribu kuzungumza na afisa habari wa bodi ya ligi nikamuuliza swali hilo ambalo unaniuliza wewe, naye akaniambia itategemea. Yeye jibu amemwambia kwamba itategemea na uwanja, kwa sababu hivi viwanja unawezekana kimeboreshwa leo, anasema baada ya wiki kikaribika kikafungiwa tena. Kwa hiyo kama itafikia ratiba inaikuta hizi timu katika uwanja unatumika, basi zitakuja. Ikifikia ratiba uwanja labda vimefungiwa, hatuwezi kuziona timu zikija hapa. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo.
Shukrani sana kwa.
Poa poa.